Lakini vile vile nimeona kuna viwanda ambavyo vya dawa za hizo chanzo za corona kinajengwa Nairobi hapo Kenya.
Mimi nitakwambia kitu kimoja, tusitengenezee watu biashara hapa, umefahamu? Tutengeneze biashara ambazo mnufaika namba moja ni Mtanzania. Sisi tukitengeneza dawa ya kutibu pumu, unajua duniani pumu haitibiwi, duniani pumu haitibiwi, lakini sasa nazungumza kwa umakini hapa ili usije ukapata nongwa na TCRA. Lakini wako watu hapo wanajua mimea dawa ambayo ukiitumia pumu inaagana na wewe mazima. Rai yangu tufanye utafiti huu, ugunduzi wa namna hii tuuweke, uwanufaishe wa Tanzania na ulimwengu. Utakuwa unatoka Tanzania unanufaisha Watanzania. Sasa hivi viwanda vya kutengeneza chanjo ya korona wanatumia teknolojia ya kisasa sana inaitwa mRNA nafikiri ni ya kisasa sana, haijajaribiwa kabisa, lakini ndio hiyo tumetumia kipindi hiki kwa dharura kukabiliana na madhira ya uviko. Mimi nina mtizamo tofauti kuhusu hilo na mtizamo wangu umeshakuwa registered vizuri kabisa. Kuja kuleteza vile viwanda hapa kabla sisi vya kwetu hatujavianzisha, maana ni kuua vya kwetu. Na rai yangu nasema haya maneno kwa unyenyekevu mkubwa, Mungu ametupa kila kitu hapa Tanzania, ni kiasi cha kusema sasa tunaanza. Najua jitihada zimeanza, ndio maana serikali kupitia Mheshimiwa Naibu Waziri alisema bilioni 6 imetolewa, na mimi niliuliza swali lile kijanja kwa sababu nilikuwa najua pesa haijaenda bado, haijaenda, ndio maana niliuliza pale, haijaenda Ile bilioni 6 haijaenda, labda kama imeenda na nitauliza bunge hili linalokuja tena, ile bilioni 6 nyinyi kwenu, kuna watu wanahusika na mambo haya.
Ile bilioni 6.
Nimewauliza mshapewa pesa, mjapewa? Wamesema hawajapewa pesa. Nimeenda kwenye maonyesho ya tiba asili Dodoma, nimewauliza wale wanafanya maonyesho wote zaidi ya wagunduzi 30, umepewa pesa wewe na serikali ya utafiti wa jambo hili? Wote, hakuna hata mmoja alikuwa akapewa. Kwa hiyo nakwenda bungeni kutoka kipindi kile na mpaka bungeni nitapata majibu kwamba ile bilioni 6 imeteremka, kwa sababu kuna kuteremka ngazi mbili. Mi ni mgunduzi, nimegundua dawa ya kutibu ukimwi, si ndio? Sasa hivi mchakato ulivyo ni gharama sana, inatakiwa wagunduzi ndio tuwapige mpunga, hawa ndio tuwawezeshe kwa fedha, ili kuhakikisha ya kwamba ugunduzi wao tunaujengea uwezo, tunauwekea maarifa zaidi, tunauongezea tija na ufanisi mkubwa, watu waanze kupata tiba hapa. Hili vitu ukizungumza na zungumza na watu wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, vitu vingi vipo tayari, vipo tayari. Rai yangu mimi, na ninasema kwa unyenyekevu, kabla hatujaenda kuchukua kiwanda kwa mfano cha Johnson and Johnson, Pfizer, Moderna, umenielewa, AstraZeneca, kije kijengo hapa Afrika Mashariki au Tanzania, kwa nini sisi tusizalishe ya kwetu hapa? Mbona tunajua huku tukiongea chemba pumu inatibika hapa? Mbona tukiongea chemba, mbona tukiongea chemba inatibika? Kwa nini tusianze na hii?